Wa upande wa ndio, asante. Mheshimiwa, wenzetu wa upande wa mashtaka wamefanikiwa kuionyesha mahakama hii kwamba wamekataa kutii amri ya mahakama yako, na kwa kuwa wamekataa, lakini bado wanasema tusubiri huko mbele. Hapakuwa na wakati wowote ambapo waliomba mahakama hii iahirishe kutekelezwa kwa amri hiyo, na hiyo hoja wameshindwa kuijibu, na madhari wameshindwa kuijibu, mahakama inatakiwa iwaone kwamba wamekiuka hiyo amri na itoe amri kwamba amri yake itekelezwe mara moja. Hatuwezi kuwa na aina mbili za haki, kwamba wenzetu wanapenda sisi mteja wetu atekeleze, wao wasitekeleze, au waende tena kuanza kutafsiri ile hukumu iliyosema, sorry, amri ya mahakama wanaenda kuitafsiri tena upya. Sisi kama mawakili hatuna ruhusa ya kutafsiri amri ya mahakama. Kama hatujaielewa, tungepeleka maombi ya kusema mheshimiwa, hiki kitu hakijaeleweka, tunaomba ufafanuzi zaidi ili tuende tusionekane tumekiuka amri yako. Wenzetu hawakufanya na tutafanya nini? Na ndio maana nilikazania kusema kwamba tunapokuwa mbele ya mahakama hii sote tu sawa, haijalishi kwamba wenzetu wana nguvu za kushtaki, wanaweza kwa kufungua mashtaka yao, lakini tukija hapa mahakama inatuchukulia wote tu sawa. Huo ndio msingi wa katiba yetu. Kwa hiyo wenzetu wameshindwa, na hakuna maelezo mbele yako mheshimiwa ambayo yameletwa kuonyesha kwamba kwa nini wameshindwa kutekeleza hiyo amri. Na ndugu yetu Katuga amefanikiwa sana kutoieleza mahakama hii, na hilo kosa au kushindwa kwake kuchukuliwe kwamba ni sababu nzuri ya mahakama kuamrisha amri ya sisi kupewa hiyo nyaraka itolewe, na kwamba kwa nini kesi hii isiahirishwe, kwa sababu ukitaka mahakama ikuone ni mwema na mtakatifu, basi tabia yako hiyo ya kitakatifu mbele yake au ya kinyofu, au unataka kuzungumzia unyofu, takiwa waje wakiwa watu ambao ni wanyofu mbele ya mahakama. Sasa kama ule
Uungwana umeshindikana, basi wao wasipate ile kinga ambayo wanataka kuipata.
Mheshimiwa, tumeainisha vifungu vya katiba au ibara za katiba ambazo zimekiukwa na ambazo tunasema kwamba vema zikapelekwa mbele ya Mahakama Kuu ili Mahakama Kuu itoe mwongozo wa namna ya kuenenda baada ya hayo maswali ambayo mahakama hii tunaomba iyapeleke Mahakama Kuu kupata majibu. Si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Hata huyu mshtakiwa ambaye kwamba kwa sababu ya elimu ya mahakama tu sitaki kuonekana kwamba navuka mstari, mshtakiwa huyu pamoja na mimi mwaka 2002 tulipokuwa mbele ya mahakama hii, swala kama hilo lilijitokeza likapelekwa Mahakama Kuu chini ya Bradea, vifungu hivyo hivyo. Samahani, wasije wakasema kwamba naingiza kitu kipya, lakini sio mara ya kwanza. Na kesi nyingine ambayo naweza kuifahamu kwa faida tu ya mahakama ni kesi Angelina Ojale ambayo iko ripoti.
Hebu ngoja tu kwanza.
Sawa.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, sisi tuna concern kidogo.
Unasema nini? Nilikuwa nataka niingie. Utayarisha umemaliza?
Hapa naona alikuwa nafikiri kama nataka kuzungumza, nikaona ni kwa sababu tunafundishwa kwamba akizungumza mmoja mwingine anakaa.
Ili sasa ili tuepukane na mapingamizi ya mara kwa mara, tujikite tumalize kwanza kwenye mada kwanza
Sawa, asante mheshimiwa. Sasa ninapenda kusema kwamba vile vifungu ambavyo tumevitaja au zile ibara ambazo zimekiukwa,
Alikuwa kufundisha.
njia pekee katika mahakama swala hilo linapoibuka katika mahakama hii, ndiyo maana kile kifungu cha 9 chote kikichukuliwa kina cha sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act, ndivyo mahakama hii inakuwa na mamlaka ya kupeleka swala hilo katika mahakama kuu, na kule mahakama kuu itawaita wadau wote waweze kujibu hizo hoja ambazo tusaidia kujibu mahakama, kujibu hizo hoja mbele ya mahakama, na mwisho wa siku mahakama itatoa maamuzi, na baada ya yale maamuzi kutolewa, hilo mahakama italeta nini ule mwongozo kwa mahakama hii namna ya kuenenda. Kama itaona hakuna shida kuhusiana na hivyo hicho kifungu, itasema hakuna shida, endelea. Kama itasema kuna shida, basi itaamua ile swala la nini la ukatiba wa hivyo vifungu. Kwa hiyo hoja ya ndugu yetu wakili wa serikali Katuga kwamba itakiwa tuende under section 4 of Basic Rights Inducing Enforcement Act, hiyo ni somewhat misplaced, kwamba ameenda na yeye amepitiwa, na ningependa nimwalike zaidi siku nyingine tunapokuwa kwenye kesi za katiba aje ahudhurie tuweze kuweza na yeye akapata hiyo elimu nzuri ya namna ya kuenenda kuhusiana na kesi za katiba. Bahati mbaya wenzetu wanaohusika na kesi hizo katika kesi ya katika serikali huwa ni watu wa Solicitor General kwa mara nyingi, sio wenzetu hawa wa DPP. Kwa hiyo siku nyingine ukiwa na kesi kama hizo tuzikiwepo, tutakualika tu ndugu Katuga uje tuweze kujua. Sasa sisi tumesema kwamba mashauri haya kwamba hoja za kutaka kuahirisha na haki za mteja wetu haiwezi ikawa ni haki kwa serikali kupreempt amri ya mahakama na ikawa ni halali au ikawa ni haramu kwa haki za mshtakiwa kukiukwa. Yeye mshtakiwa leo alijua anakuja kusikilizwa kesi yake, lakini nafika hapa wenzetu wanasema subirini. Sasa lini hiyo amri ya mahakama ilitenguliwa hivyo wa file application? Hapa hakuna mbele yako mheshimiwa maombi ambayo yalikuwa yameletwa kwako kwa maandishi au kabla ya siku ya mahakama haijatoa amri kwamba leo itakuwa ni siku ya kusikilizwa kesi. Hiyo amri ilikuwa haijawa vacated, lakini wao clandestinely wakaenda maombi yao ilikuwa ambayo hatujayaona, na kwa maana hiyo ni kwamba sisi tunaona kwamba ni kutaka ku preempt haki ya mteja wetu kusikilizwa. Haki ni pande zote mbili, maana tumezungumzia hata ile ibara ya 29 ibara ndogo ya kwanza, ibara ndogo ile ya pili, kwamba na vile hata ibara ya 31 ya katiba na zenyewe ziko hatarini, zinahatarishwa na hiyo. Ndio maana zinatakiwa haya maswali yaweze kujibiwa. Serikali wana haki ya kushtaki na mshtakiwa ana haki ya kuonana au kukabiliana na wanaomshtaki na wanaomsemea mabaya au wanaosema kwamba yeye amekosea. Sasa haya, kwa kuwa wenzetu wanasema hamna shida tu, tusubiri tu kidogo tu, tuahirishe kidogo tu, tunaomba tu kuahirisha tu. Sisi tunasema kuahirisha kwako ndugu yangu ni wimbo wa mpiga filimbi wa Emerin.
Mheshimiwa, nilikuwa namuomba wakili aiaddress mahakama. Naona amehamia kuniaddressia mimi.
Sawa, najibu hoja zilizosemwa hapa, samahani unanikosea sasa. Mimi ulisema tuahirishe kidogo, si ndio? Mimi nasema hiyo kuahirisha kidogo kuna madhara.
Zingatia basi tusiseme kama kesho.
Nasema ndio, nasema hivi kule kuahirisha kidogo mheshimiwa, na maneno yale laini laini mororo mororo yana lengo la kufanya nini? La kuitriki mahakama iingie mkenge. Ndio? Na nasema it's nice try. Wazungu wanasema it's nice try.
Mimi hiyo mkeke naiwekaje?
Unampeleka
Alligator.
what you call the court into the ditch, into a ditch.
Reptile.
Ndio, into a ditch, si ndio?
Reptile.
Si ndio?
Alligator.
Sasa hiyo kwa kweli
Sasa mimi nawafahamu watu wa aina hii.
mheshimiwa, ni hatari kweli kweli. Hawa sophist ni shida. Sophist ni shida. Sophist. Shida sana na mtu mwenye maneno haya. Na mimi namfahamu kwa rekodi ya mahakama Isekwa na Rubuva. Soft lakini hatari tu. Sasa mheshimiwa, sisi tunadhania tu kwamba mahakama liende mbele, lakini hii ni pale tu utakapoona kwamba hoja yetu ya kukataa itakuwa kwa nini Unaona haina nguvu, lakini pale ukiona kwamba ina nguvu, hii swala lingine unaweza likasubiri, tunaweza tukashughulikia wakati unaofaa. Lakini katika mazingira ya sasa ni vema tukaweza mahakama hii ikasema kama ikiona kuna hoja za kikatiba za kujibiwa kutokana kwamba inaona kwamba hicho kifungu ni vyema tusubiri, basi ili tusipoteze muda, tunaomba kwamba swala hili lipelekwe Mahakama Kuu. Itakuwa ni njia haraka zaidi, kwa sababu itashughulikiwa haraka na Mahakama Kuu ili tuweze kupata mwongozo wa namna ya kuenenda. Sawa, mteja wetu yuko mahabusu, lakini katika kesi hii ana dhamana, lakini ni vyema swala likaisha haraka ili muda wa umma, unaweza kuangalia umma mzima wa Tanzania wote unaangalia hiki kitu, ili muda wa Tanzania huu ambao umetumika kwa ajili ya kesi hii uweze kufanya nini, kuokolewa, na shughuli za kijamii na za kiuchumi ziendelee, na wenzetu hawa ma prosecutor waweze kupumzika, waachane na kesi kama hii. Asante sana.